Ukienda zako inakuwa ina make sense, kwa sababu ukisubiri shukrani sasa kuna mateke atakujia ya punda.
Alafu napigwa mateke sasa. Nachoka baba yenu. Sema ni jambo jema. Harmonize anasema kwamba yeye hataki kuhusishwa kivyovyote vile. Jina lake likitajwa hataki na jina la Diamond litajwe, au jina la Diamond likitajwa hataki pia jina lake lihusishwe kivyovyote vile, kwa sababu alishamlipa Diamond milioni 600 back in the days wakati wanadaiana, alishamlipa na akamaliza kila kitu, so haoni kama inafaa sasa hivi kwanza kusema kwamba Harmonize alitolewa na Diamond. Yani kwake yeye anaona kama ni mieusho. Na hii sio mara ya kwanza Harmonize kusema hivyo. Mara iliyopita alisema kwamba ni baada ya Diamond aliweka Insta story na kusema kwamba ana mpango wa kuja kuandaa hata ka event kadogo kakukutanisha watu wake wote ambao waliwahi kufanya nao kazi back in the days, wasanii wake nini, iwe kama enjoyment fulani ya baba, watoto na wajukuu, akimaanisha at that time Ibro wakati yupo Konde Gang. Then Harmonize akasema kwamba umenitoa, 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 nimechoka sasa, kila siku umenitoa, umenitoa, sitaki tena, ishapita sasa, sasa unarudia rudia nini? This time kasema endapo yoyote atahusika kwenye kumuongelea tena kwamba yeye katolewa na Diamond, anamfungulia kesi.
Sijajua, ila mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, sijui anieleze vipi nikamuelewa kwamba ni sahihi alichokizungumza kwamba Diamond hajahusika kwenye kutoka kwake. Sijui anieleze vipi, kwa sababu hata kama alimlipa milioni 600 alizipata, ushanielewe, alizipata zile wakati anamsaidia kufikia pale alipofikia, ngoma zikaenda na vitu kama vile pale.
Ndio.
Kwani Diamond alikuwa hawekezi? Si alikuwa anawekeza? Ushanifahamu eh? Kwa hiyo sijui anieleze kitu gani mimi nikamuelewa kwamba Diamond hajahusika kivyovyote vile kwenye kumtoa yeye. Nafikiri kwenye kumtoa yeye alibakisha, ilibaki vile vile kwamba ni kweli alihusika kwenye kunitoa, lakini guys nawakumbusha, sawa alinitoa na nilimlipa. Kwa sasa hivi mimi ni big fish kama anavyosema. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Sasa ilikuwa jana mida fulani ya saa 4 hivi usiku kuelekea saa 5, niko zangu home narudi kwenye ndinga, maana naona Insta story yake vilielezwa vingi sana. Ulipitwa na kile ambacho anasema hataki mtu yoyote ataje jina lake chini ya Diamond Platnumz, kwa maana kwamba eti Diamond awe juu yeye awe chini. Ulipitwa na hujakiona na hujaelewa kitu gani hasa alikizungumza. Mimi naomba tusikize kwanza hiki afu kamjadala ketu kataendelea.
Kwamba yeye hataki
Hataki kutajwa jina lake under Diamond Platnumz.
kivipi yani?
Kwa nini?
Yaani vipi yani Konde?
Why?
Eti wewe Konde.
The only problem is to mention my name under somebody. And the only problem is to mention my name under somebody. And I called him as my brother. I called him and I told him, bro, that's wrong. And he said, yeah, that's going to be the last time. You understand? Like, he's a very cool guy, listener, you understand? Because you can't keep mentioning my name under somebody. You can't keep mentioning my name under Diamond every day, bro. Like, I'm grown, I'm a big fish, bro. Like, I have everything. You understand? You can't mention my name under him. And this message goes to everybody. Nataka kila mtu asikie loud and clear. Do not mention my name under him. You understand? He doesn't deserve that. You understand? Yeah, he brought him in again. I really do understand and appreciate that. But at the end of the day, he asked for his money. He asked for his money. And even more money extra. And I paid him back.
Aha. Kwamba yeye ni kama Diamond alivyomdai pesa, Konde alitaka kuondoka bure. Kwa alivyodaiwa pesa ni Konde inaonekana waliagana yani kwamba sasa mkubwa nakulipa, nilipe nisepe.
Tusijuane. Lakini ukweli utabaki pale pale.
Ehe, kwa kile ambacho alikimaanisha. Lakini pia
Kwa
ukweli
abaki kusema ni big fish sasa hivi.
yeye kachoka, Harmonize kachoka hiyo. Yani haiwezekani miaka nenda miaka rudi kila siku ni swala kwa yeye anahusishwa na hilo. Yani kwa upande wake ni kama kachoka, yani kwamba kila siku akitajwa Harmonize anatajwa kwenye kivuli cha chini ya Diamond. I guess Harmonize anachokitaka sasa hivi ni kwamba yeye anachoamini kwamba yeye ni mkubwa huenda kuliko hata Diamond.
Yeye
Kwa hataki kutajwa chini ya.
na alisema ni me versus me, yani yeye hashindani na mtu. He's a big fish, which is okay. Ni kweli ni big fish kwa sasa hivi, kusema kweli anahusika kwenye kulitangaza taifa letu, hata kwenye mataifa mengine kupitia muziki ambao anaufanya.
For sure.
Na anachokisema kachoka kutajwa under his name, of course ana uhuru wa kusema hivyo, ushanifahamu eh? Lakini asiende extra miles, yani asivuke mipaka kiasi kwamba akataka jamii ione Diamond kwa upande wake yeye si kitu kwa Harmonize, kwamba Diamond hajahusika eti kwa namna moja ama nyingine kwenye kuhakikisha kipaji cha Harmonize kinafikia pale alipo. Asivuke tu mipaka, aendelee kusema ni big fish kwa sasa hivi, sawa, kwa sababu ni big fish kweli. Aendelee kusema ni me versus me, it's okay, it's well and good, lakini asivuke mipaka kiasi kwamba mpaka watu wakahisi kwamba Diamond hana mchango kwa upande wake. Sidhani, nafikiri inabidi arudi kwa watu kama Sauti Sol, angalie vile ambavyo wanamzungumzia AY.
Wale washikaji wanamshukuru AY kila siku big time. Yani when it comes unamzungumzia AY, wale watakwambia vile ambavyo AY kahusika kwenye kuhakikisha mambo yao yanaenda. Lakini ni wakubwa kwa kiasi gani? Why hawapondi, why hawasemi chochote? Labda kwa sababu wao hatuwazungumzii sana. Kwamba
Nadhani kwa sababu AY anafanyaga ile anatenda wema afu anaenda zake. Yeye hangojagi shukrani.
anaga ile niliwatoa wale ya.
Kwa sababu washakujaga hadi akawekwa rumande, yeye akaenda kuwachomoa.
Nafikiri unakumbuka eh.
Sijui unaelewa. Kwa yani yeye anatendaga wema anaenda zake. Sijui unaelewa. Sasa kwa Diamond imekuwa tofauti kwa sababu Diamond yeye alichokifanya ni kufanya investment from the scratch, kutoa talent street na kuiraise mwenyewe na kuishainisha, kuipambania and everything.
Yeah. Hey. Now you come. Sasa hivi unakuja.
Sasa kama alifanya hivyo, shukrani zake zinabakia kwa pale. Everybody knows kwamba Diamond Platnumz alimsaidia Harmonize.
Everybody knows.
That's enough.
Ambacho nyinyi hamtaki ni nini wewe na Harmonize?
Mimi tena? We vipi wewe? Mie tena?
Safi mambo. Lakini
Yani mimi ambacho najaribu kumuelewa Harmonize. Harmonize kwa upande wake anachosema ni kwamba alishasaidiwa na Diamond akazilipa fadhila kwa ile pesa ambayo Diamond aliitaka milioni 600.
basi inatosha. 600.
Kwa alivyozilipa it's enough, kwa sababu kwa yeye ile milioni 600 Harmonize alivyoichukulia ni kama alilipa fadhila kwamba kile ulichonisaidia ndo nimekilipa, kwa hatudaiani.
Alitaka kukilipa hicho au alilazimishwa, that's why kinamuuma?
Kama nikija kwenu kwa Mama Februari pale mkinitajia mahali mimi naokota. Hujawahi kusikia kwamba mwanamke akiolewa na mume wake, hata kama mama yako amefariki, bwana yako asipokuambia uende uendi?
Of course, yeah.
Sasa si maana yake nilishalipa kwenu. Kwa hata Konde alishalipa fadhila, kwa kivyovyote vile kashachimba, hataki kuhusishwa.
Sema sasa pia unajua Konde alienda mbali zaidi na kuonyesha kwamba Diamond Platnumz anamfitini kwa namna moja ama nyingine. Kwa sisi tuliosoma Cuba tunaelewa.
Fitina gani tena?
Ehe, unajua alizungumza mambo mengi sana, mengi mno kiasi kwamba akataka tuone vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia figisu figisu kwa namna moja ama nyingine.
Fitna bin fitna.
Fitna.
Al-Majnun.
Asante. Kwa maana kwamba si ana lebo yake Konde Gang.
Ndio.
Shanifahamu ile lebo ilikuwa na wasanii akiwemo Anjella na Ibra.
Ndio.
Unaambiwa Diamond Platnumz alianza na Anjella. Kamchomoa Anjella kwa kumpa ahadi nyingi sana kwamba atampeleka hospitali, atampa kolabo na Zuchu. Shanifahamu eh? Kweli Anjella akaenda hospitali, sijui kama alienda, lakini kolabo na Zuchu sisi ambao tulisikia haijafanyika.
Anjella mambo ya kutibiwa hospitali, sisi serikali iliingilia kati, alipotaka kuchangiwa na Tanzania serikali ilimsaidia.
Lakini Harmonize anakuambia kuna hizo story kwamba Diamond alimpigia Anjella akamwambia tutaenda hospitali utatibiwa na vitu kama hivyo hapo, nitakupa collab na Zuchu, kwa kwamba kuna maisha fulani utaishi huko ya asali na nini na maziwa utaenjoy.
Utapata collab na Zuchu.
Baada ya hapo akafatwa Ibra. Ibra na yeye unaambiwa kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize, Ibra na yeye pia alifatwa hivyo hivyo like njoo na kutafutia wanasheria ili utoke kwa amani. Kumbe Diamond alihusika kumtafutia wanasheria Ibra. Mimi nilikuwa sijui.
Na Ibra alisema, lakini Ibra hapa.
After kuifuatilia ile na kuconnect dots za Ibra nikasema okay, kumbe hii issue ilikuwa very serious. Kwa nilichokisikia kwa Harmonize ni kama ni harakati za kutaka record label yake ife.
Ala.
Ehe, fitna bin fitna ulizozungumzia zikawa hapo. Sasa unataka kusikia mwenyewe, maana mimi nimekusimulia juu juu.
Bana. Hebu tumsikie Konde kwanza.
Msikize Harmonize ehe.
Konde. Kweli Anjella alichomolewa na Diamond. Na Ibra pia hivyo hivyo naye kachomolewa na Diamond.
Eti.
Jamani. Au anasingizia eti Konde kweli?
Kama hiyo haitoshi, always look at me, what I'm doing. Where is my label? Understand? Opening my label. The all money that I was making for years, I was trying to push other people as well so we can make money together. But he always on my neck. Where's Anjella? They took Anjella. He took Anjella. He called Anjella. There are a lot of stuff, fake promises. We're going to take you to the hospital, blah, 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 blah. We're going to have a song with Zuchu. Where's the song with Zuchu? Well, I'm sorry, mentioning her name, but yeah, I got to do this, you understand? So it's like, where she is? The same he just called Ibra the other day. If you saw the interview, Ibra was explaining he's the one called him even higher lawyers to say like, if you want to open a case, he called lawyer. But he forgot that he took me to Basata and he wanted me to pay, and I paid 600 million. Paid 600 million shillings. That time 600 million shillings is a lot.
Lakini Konde alisema
Posi kwa Mondi, peace kwa Mondi wa Tandale.
alisema peace kwa Mondi wa Tandale, peace kwa alonileta mjini Mondi wa Tandale.
Ndio.
Harmonize bwana kwenye maelekezo yake hajaishia hapo, kwa sababu nimefuatilia vizuri kabisa. Harmonize ameongelea pia issue ya ambayo sisi kama Planet Bongo au mimi kama Rich Msafi
Ndio, whatever, hata sisi kama Planet Bongo
tumetoa wiki moja ya maridhiano kati ya wasanii na mashabiki.
Ndio.
Harmonize amesema kwamba yeye hajali kuhusiana na kelele ambazo zinaendelea kwa sababu anachoamini yeye, hakuna ubaya mtu kusupport serikali au kusupport chama anachokitaka yeye, kwa sababu yeye mashabiki ndo wamemfanya kuwa vile alivyo. Yeye ndoto yake ilikuwa ni kucheza mpira, lakini mashabiki zake ndo wakamfanya yeye awe Harmonize, ndo wamemfanya ametoboa pua, amechora matatu yote yale kwa sababu yao.
Yeah. Alielezea mpaka katoboa pua.
Lakini pia Harmonize anadai ya kwamba sio sawa kuwalaumu wasanii kwa sababu wasanii walilipwa na serikali ili wafanye kile wanachokifanya.
Na when it comes kwenye kutafuta, as long as huvunji sheria yoyote ile, unahisi haumkwazi mtu na pesa ipo, unachukua.
Kweli?
Nacheza kimya kimya, simkanyage mwenzangu.
Nataka tumsikie Harmonize hapa alivyosema kwamba yeye kwa upande wake yeye hafanyi kazi ya bure.
Fresh. Akizungumzia hilo.
Alichokifanya alifanya kwa sababu serikali ilimlipa afanye alichokuwa anakifanya, na yeye hafanyi kazi ya bure hata kama anaisupport serikali, lakini hafanyi kazi ya bure.
Analipwa.
Kwa hiyo haoni sababu ya yeye kumaindiwa, kwa sababu kuna bodaboda walikuwa wanabeba watu kuwapeleka kwenye mikutano, nao vipi wanuniwe?
Ndio.
Huyu hapa Konde Boy, msikilize.
Sisi wasanii sawa. What if wale wananchi ambao wameenda kupiga kura? You understand? You gotta blame them as well. Doesn't make sense. So mi silaumu kabisa mashabiki ambao wanazungumza hivyo because we're in a situation as a national, nobody knows kwamba hakuna mtu alikuwa anategemea na hakuna mtu anayejua kwamba okay, tumlaumu nani, mchawi ni nani, you understand? You understand? Yeah, so ni swala tu la kukaa kimya and everything gonna get back together. Let nature speak. Let nature speak. Everything gonna get back together, you understand? So muda kukaa na kuanza kumlaumu mchawi nani, si hivi hivi na hivi. That's my understanding, you understand? So mimi nikiona mtu anasema kwamba sitakuja kwenye show yako, sitasikiliza nyimbo yako, I mean, I'm just taking it easy because the situation was confusing, even myself too, you understand? Wala sipanic wala sipanic. Na kama umeona, because you can't blame me, man. I've been paid. I've been paid, you understand? Like, I've been paid. It doesn't matter how I support government, but also I've been paid. Never done free job, you got me?
Ila Konde anasema never done free job. Man, I paid.